Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na kuelezea kufikia mwisho kilele cha maudhui yetu kama hii, tunaangazia na kuangalia thamaratu taqwa, matunda ya uchaji Mungu ni nini? Hivi wewe ukimcha Allah ni bure bure bilashi tu? La, ni kwa unamcha Allah akakwambia umche, alafu Allah anakupa mukabil, Allah anakupa matunda, Allah anakupa mambo ambayo atakufurahisha wewe kwa kumcha. Uliacha mambo mengi ambayo si wingi ambao uliweza kuhimili takwa. Sasa leo kwa sababu wewe vile umemcha Allah, Allah anakupa matunda kama haya ambayo tumeangazia katika tunda letu la 17, min asbabil qabuli al-amal, ni sababu ya kukubaliwa amali zetu. Ndugu zangu wa Islam, uchaji Mungu ni katika sababu ya kukubaliwa amali zetu, ndugu zangu wa Islam. Qala ta'ala, watlu alayhim naba bani adama buna adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Wale wana wa Adam, Habil na Qabil, walivyotasaddaq sadaka zao kumpelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule mmoja sadaka yake ikakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, amali yake kama ile ikakubaliwa. Yule mwingine amali yake ikakubaliwa, ndugu zangu wa Islam. Sasa ikamwingia hasad. Na dhambi la kwanza ambalo mwanadamu amemfanyia mwenzake ni hasad. Iblis alimhusudi mwanadamu akatolewa peponi. Habil wa Qabil kamhusudi kakake kwa hasad. Sasa mwenzake anamwambia, wewe ukini nini ukitaka kuniua mimi, anataka kumua mwenzake. Mimi sitanywa mkono wangu kukupiga wala kukuua. Kwa sababu gani? Mimi amali yangu imekubaliwa kwa sababu kuna sababu. Wacha nikwambie sababu ndugu yangu Qabil. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, haka Mwenyezi Mungu anakubali amali za wachaji Mungu. Kwa hivyo sisi watukufu wa Islam, katika thamaratu taqwa tumejua kuwa amali zetu hazikubaliwi isipokuwa tu wachaji Mungu. Kwa hiyo tunafanya amali chungu nzima, tunafanya amali aina aina. Tujue amali hizi mpaka zikubaliwe, ndugu zangu wa Islam, ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali amali za wachaji Mungu peke yake. Kwa aya hii, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin fahal anta minhum, je, wewe uko katika wachaji Mungu? Fahal anta minhum, hili ni swali ambalo kila mmoja wetu afa ajiulize. Ikiwa Allah yeye anakubali amali za wachaji Mungu, je, mimi nimefikia kwa mchaji Mungu? Mimi nimefikia kwa mchaji Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweza katika hadithi nyingine, aya nyingine kuonyesha kuwa wachaji Mungu ndio ambao wanakubaliwa amali zao. Allah anasema, lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu katika kuchinja kwenu Idul Adha, Mwenyezi Mungu hapati nyama zenu wala hapati damu, bali Mwenyezi Mungu anataka nini? Ili akubali udhiya yenu, ili Mwenyezi Mungu amali zenu azikubali. Mwenyezi Mungu anakubali takwa yenu. Mwenyezi Mungu anaangalia huu uchaji Mungu wenu umefikia kiasi gani. Kwa hivyo wewe ndugu yangu Muislamu, na ufanye amali, fanya ikhlasan lillah. Fanya Mwenyezi Mungu kwa nimefanya kwa sababu Allah anataka nifanye, kumridhisha yeye peke yake Allah Azza wa Jalla. Usifanye kwa sababu ya watu. Kwa hivyo Allah tuambia, mimi sitaki la luhumuha wala dimauha, sitaki nyama wala sitaki nini damu, walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah anataka nini? Takwa basi kutoka kwenu watukufu wa Islam. Katika tunda lingine tunaendelea kuangalia thamaratu taqwa watukufu wa Islam katika kipindi chako cha At-Taqwa, kipindi ambacho kinapeperushwa na kanaa yako ya channel yako ipendayo ya TV Africa Swahili. Katika thamaratu taqwa ya 17, tunda la 17 watukufu wa Islam, innal qur'ana bushra lilmuttaqin, hakika hii Qur'an ni bishara njema kwa wachaji Mungu. Imekuja kwa bishara wale waumini ambao wanajikaza kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala, fa innama yassarnahu bilisanika litubashira bihi almuttaqina wa tundiru bihi qauman ludda. Angalia, subhanallah, waumini wanapewa bishara njema ndugu zanguni wa Islam kuwa hii Qur'an imekuja, Mtume Muhammad Imeteremshiwa ili kwa waumini wake wawape bishara njema hawa waumini, litubashira bihi almuttaqin, wape bishara njema kwa kuna pepo, kwa kuna mito ya asali, kwa musibabaike, musihofu wala musihuzunike, mnakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Nyinyi kuweni wachaji Mungu, wala musilegeze kamba yenu ya uchaji Mungu. Kwa hivyo katika tunda la 17 ni kuwa hii Qur'an imekuja bishara kwa sisi waumini. Tunda lingine la 18 ndugu zangu wa Islam, min thamarati taqwa, wa nas'alullah yaj'alna min almuttaqina ya rabbil alamin. Kullu alaqati al-akhilla tantahi yawm al-qiyama ila alaqati al-muttaqin, kuwa mahaba na kupendana sisi tunapopendana hapa duniani, siku ya kiyama watu wanakwenda chukiana, watu wanakwenda kwa mbali na rafiki yao, watu wanakimbiana, isipokuwa wachaji Mungu ndugu zangu wa Islam. Mapenzi ya kweli yanakuwa na kwa uchaji Mungu ndugu zangu wa Islam siku ya kiyama, siku ambayo watu mahabbatu tanqalibu ila al-adawa, watu wana mahaba ya watu yanageuka chuki, watu wanakasirikiana, watu wanaoshana vidole siku ya kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakupendana kwa misingi ya uchaji Mungu ndugu zangu wa Islam. Sasa sikia aya Mwenyezi Mungu anayosema, qala ta'ala al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin, wale marafiki ambao waliishi hapa duniani kupendana, wale marafiki ambao walipendana kumwasi Allah, walipendana kufanya mambo ya kufanya, siku ya kiyama watakwenda fanya nini? Watakwenda laaniana. Siku ya kiyama watakwenda kimbiana, isipokuwa watu gani? Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin illa al-muttaqin, isipokuwa wachaji Mungu peke yake, watukufu wa Islam. Kwa hivyo ma ahwajana ila taqwa, haya ndio matunda ndugu zangu wa Islam ambayo tupelekea sisi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuwe wachaji Mungu, haki ya kuwa wachaji Mungu. Tuchaguane marafiki ya mashabab, madada zangu wapendwa, tuchaguane marafiki ambao wanamcha Allah ili siku ya kiyama tukaende kwa nao katika pepo. Usichague rafiki ambaye anakupotosha katika misingi ya dini yako. Katika tunda lingine la 19 ndugu zangu wa Islam, thamaratu taqwa namba 19, almuttaqun humul faizun bila wala la shakka ala dhalika, kwa wachaji Mungu ni ambao wanafaulu. Kwa hivyo ukijua wewe kuwa katika tunda la uchaji Mungu ambalo unapata ndugu yangu Muislamu kutoka kwa Allah ni kuwa wewe unafuzu, unafaulu fi dunya wal akhirah. Madha qala rabbuna, sasa amesema nini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi moyo kuwa sisi tunafaulu? Qala ta'ala, waman yuti llaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqih fa ulaika humul faizun. Wale ambao alfa nini? Waman yuti llaha, yule ambao atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, na mtume wake, wa yakhsha Allah, na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha, fa ulaika humul faizun, basi hao ndio wale ambao wamefaulu, nala saada, nala almurad, wamefaulu. Najaha hakika ni nini? Ni uchaji Mungu ndugu zangu wa Islam. Inna lilmuttaqina mafaza, ndio hiyo fa ulaika humul faizun. Sasa kwa sababu gani wamefaulu? Wamefaulu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka mbali na moto ndugu zangu wa Islam. Waman zuhziha anin nari udkhila aljannata faqad faz, ndio hii ambayo imekuja hapa tena faizun, yani lilmuttaqina mafaza. Kwa hivyo katika thamaratu taqwa kubwa ambalo sisi tunapata ndugu zangu wa Islam, tujue almuttaquna humul faizun, wachaji Mungu ni wale ambao watafaulu siku ya kiyama. Wanasallallahu yaj'alna minhum wa mahum ya rabbal alamin. Kuwa watafaulu siku gani? Watafaulu siku ambayo ni nzito ndugu zangu wa Islam, siku ambayo ina misukosuko, lakini wachaji Mungu kwa sababu walimcha Mwenyezi Mungu duniani, wakajinyima maladhat aina aina, wakajikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia nyinyi sehemu yenu ni pale duniani. Mmepata tabu sana, mumeitwa majina mbalimbali, mumeambiwa mambo mbalimbali, walai kwa sababu nyinyi mmemcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi leo hii mmefaulu. Kwa hivyo ni daraja kubwa ndugu zangu wa Islam. Tusiache takwa ndugu zangu wa Islam, tumche Allah ndugu zangu wa Islam kila wakati, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, maanake aliyotuandalia ni mambo makubwa ndugu zangu wa Islam, ambayo hatufai wewe kama Muislamu yakupite. Maisha ya kidunia ni mafupi, leo uko hai, kesho umefariki ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo mal matlub minka an tattaqillah, jambo ambalo tunazungumza na kushajishana kwa kipindi chetu cha takwa hichi ni kwa sote tumche Allah azza wa jalla. Katika tamara nyingine, tunda lingine la uchaji Mungu namba 20, Almuttaquna tanaluhum rahmatullah, wale wachaji Mungu ndugu zangu, hakuna jambo kubwa katika natija kubwa ambayo inamfurahisha mchaji Mungu kama apate rahma za Allah. Rahma za Allah. Watu wanakimbilia baraka za Allah, huwezi pata kama una rahma za Allah. Watu wanataka pepo, huwezi pata kama una rahma za Allah. Watu wanakwenda mbio na kufanya na kufanya na kufanya, huwezi pata kama una rahma ya Allah, ndugu yangu Muislam. Sasa katika matunda ya kumcha Allah, ili sisi tumche Allah tutapata rahma yake. Qala ta'ala, wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha lilladhina yattaqun. Mwenyezi Mungu, msende mbali, rahma yake anayeandika kwa wale ambao wanamcha yeye peke yake, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo rahma ya Allah, hataingia mtu peponi kwa amali zake. Mpaka mtume akasema, wakamuuliza hata anta ya Rasulullah, mpaka ya mtume Allah utaingia peponi kwa sababu ya amali zako? Akasema naam, hata taghamadani Allah birahmati, mpaka Mwenyezi Mungu anijalie rahma zake, mpaka Mwenyezi Mungu animiminie rahma zake, ndio mimi nitakuwa naingia wapi? Nitakuwa naingia wapi? Peponi. Kwa hivyo hizi amali zetu zisitughuri, ndugu zanguni Waislamu. Fala tuzaku anfusakum huwa alam biman ittaqa, tusijiweke daraja ya juu kwa sisi ni wachaji Mungu, wala sisi ni hivi, mimi nimefanya nimefanya nimefanya. La, wewe fanya amali zako njema, ziweke siri na utarajie ajri kwa Allah, usieneze wala usifanye chochote, fanya ikhlasan lillah ili upate rahma za Allah jalla wa ala. Kwa hivyo wachaji Mungu wao watapata nini? Watapata rahma na saada fi dunya wal akhirah. Watukufu wa Islam, katika thamaratu taqwa ya 21, innaha sifatul anbiyai, hii uchaji Mungu ni katika sifa ya mitume. Sasa wale ambao wanajilazimisha kwa wachaji Mungu, ndugu zangu wa Islam, pateni bishara kubwa mno kuwa nyinyi mna sifa miongoni mwa sifa za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, walladhina jaa bisidqi wasaddaqa bihi ulaika humul muttaqun, wale ambao wamekuja na ukweli, mitume, wasaddaqa bihi, na wamekuja na ukweli na waumini wakamcha Allah na wakawasadikisha mitume wao, ulaika humul muttaqun. Mwenyezi Mungu anawashuhudia kuwa wao ni wachaji Mungu wa kikweli, hawabahatishi katika uchaji Mungu wao. Humul muttaqun. Watukufu wa Islam, tumefika mwisho wa halaka yetu ya thamaratu taqwa. Mpaka halaka nyingine inshallah biidhnillah ya mwisho tutakwenda kumalizia katika thamaratu taqwa, ndio iwe mwisho wa maudhui yetu kama hii ya taqwa. Astaudiukumullahu alladhi la tadhi'u wadaihu. Barakallahu fikum ala husni mushahadatikum.